Katika kuimarisha ulinzi na usalama majini, Ofisi ya Waziri Mkuu imekabidhi boti ya doria ya kisasa kwa shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC ili kukabiliana na matukio mbalimbali ikiwemo ya kiuhalifu. Makabidhiano hayo yamefanyika leo jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti zaidi.
Leo Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu imekabidhi boti ya doria kwa TASAC. Boti hii imenunuliwa mahususi kabisa na serikali kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama hasa doria katika Bahari Kuu, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo salama la uvuvi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba nchi yetu inalindwa dhidi ya uhamiaji haramu, lakini vile vile biashara nyingine haramu za magendo pamoja na biashara ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo boti hii ni mahususi kwa ajili ya lengo hili na serikali itaendelea kufanyia kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha hili pamoja na wadau wetu wa maendeleo. Serikali inahakikisha kwamba usalama unaboreshwa na vifaa kama hivi vitaendelea kupatikana kila wakati katika Bahari Kuu, lakini katika maziwa makuu. Juhudi za serikali zinaendelea kuhakikisha kwamba kote huko usalama unazidi kuboreshwa. Kwa hiyo hii boti ambayo tumewapa patia TASAC kwa ajili ya uendeshaji sasa leo ni muhimu, na tumeona kwamba hii ni hatua moja tu ya kwanza ya kuhakikisha kwamba kote tunakuwa na boti za namna hii ambazo zitaboresha doria na usalama kwa nchi yetu. Ni kwamba mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na boti za kutosha. Nchi yetu ni kubwa, ina mpaka mkubwa sana. Ukianzia Kenya mpaka Msumbiji ni upande wa baharini ni mpaka mkubwa sana wa majini. Lakini vile vile tumepakana na nchi zingine ambazo wengine ni visiwa. Lakini vile vile tumepakana upande katika maziwa makuu. Tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa. Haya yote yapo katika mipaka ya nchi yetu. Hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba maeneo haya doria inaboreshwa. Hivyo vyombo kama hivi vitanunuliwa vingi. Na hii si mara ya kwanza serikali kufanya hivyo, imefanya kupitia taasisi zingine, lakini sasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tumefanya jambo hili, na pia itatusaidia kwa ajili ya kukabiliana na maafa. Na kama mnakumbuka nchi yetu imekuwa ikikabiliana na maafa mbalimbali. Mnakumbuka yale ambayo yametokea pale Ziwa Victoria. Vifaa kama hivi ni muhimu sana, na kutokana na umuhimu huo ndio maana tunaendelea kuboresha. Kwa pale napo tutaweka boti nyingine kadhaa katika Ziwa Victoria, katika Ziwa Tanganyika, vile vile na katika Ziwa Nyasa, kuhakikisha kwamba kote tunakuwa na usalama, lakini vile iwapo itatokea maafa tuna uwezo wa kukabiliana nayo. Na hii ni jukumu kubwa sana ambayo ofisi ya Waziri Mkuu inatekeleza. Nakumbuka pale Hanang' jinsi ambavyo serikali na kupitia ofisi ya Waziri Mkuu iliyokabiliana na maafa yaliyotokea pale, tuweza kupata vifaa mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na jambo hili. Lakini ile ni nchi kavu, inapotokea majini, vifaa kama hivi, boti kama hii ni muhimu sana kutokana na vifaa ambavyo viko ndani, vifungwa ndani ya boti hii. Ni boti ya kisasa sana, ina mwendo kasi mzuri kabisa kuhakikisha kwamba tunaweza kufika katika maeneo yetu kwa urahisi na kwa uharaka.
Jamani, mimi kwa niaba ya wizara, waziri, Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na Naibu Waziri, natumia nafasi hii kushukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kwa juhudi za makusudi ambazo zimewezesha kupata boti hii ambayo tumekabidhiwa leo kupitia TASAC. Boti hii ni chombo muhimu sana katika shughuli za uratibu, utafutaji na uokozi. Mimi kwa niaba ya wizara niendelee kuwasisitiza TASAC kuhakikisha wanakitunza chombo hiki sana kwa kufuata miongozo yote ya kiufundi ili kukifanyia huduma za kiufundi kwa wakati na kuhakikisha kuna vitendea kazi vyote muhimu na kuhakikisha vile vile wanashirikiana na wadau wote. Mpango huu wa serikali wa kuhakikisha tuna vyombo vya uokozi na utafutaji na uratibu unaendelea. Hata kule Ziwa Victoria tunao mradi wa kikanda ambao tunategemea mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka ujao kupata boti tatu tena kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini hata kwenye bajeti yetu ya wizara kupitia TASAC tunao bajeti ya kuhakikisha tunanunua vyombo vingine vitatu ambavyo kimoja, viwili vitatumika katika Bahari ya Hindi kwa upande wa kanda ya kaskazini na kanda ya kusini, na kimoja boti nyingine itaenda katika Ziwa Tanganyika. Huu ni mpango wa serikali ambao serikali yetu ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kufanya mabadiliko na maboresho makubwa. Asante sana.
2022.
Ambao mwongozo huo ni mahususi kwa ajili ya kuzuia na kukabiliana na shughuli haramu za baharini. Mwongozo huo pia umebainisha taasisi ikiwemo TASAC ambazo zinahusika na uratibu na udhibiti wa usalama katika eneo la bahari na maji ya ndani, na unaainisha majukumu ya kila taasisi, utaratibu wa kubadilishana habari na kutoa tathmini ya utendaji na mapitio ya mwongozo huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mwongozo huo imeelekezwa kuanzishwa kwa kituo cha kupokea na kutoa habari kwa mashirika na taasisi za umma za ndani na za kimataifa. Aidha, kituo hiko kitakuwa katika kituo cha uratibu wa uokoaji majini kilichopo hapa Dar es Salaam MRCC, kinachosimamiwa na TASAC, na kitafanya kazi ya kwa karibu na kituo cha ufuatiliaji wa uvuvi FMC ambacho kinawajibika kwa kufuata mahitaji yote ya kutoa taarifa za meli za uvuvi, mfumo wa ufuatiliaji wa meli na uthibitishaji wa hatua za takwimu kwa mashirika ya kikanda ya usimamizi wa uvuvi. Mwongozo huo pia umebainisha uwepo wa shughuli za pamoja za kukabiliana na vitendo vya kihalifu katika bahari na maziwa. Operesheni hizi zitaendeshwa na taasisi tofauti kulingana na taarifa zinazopokelewa na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Aidha, kwa upande wa TASAC tuna jukumu la kuratibu shughuli za udhibiti wa uchafuzi wa mazingira ya bahari unaotokana na vyombo vya majini, masuala ya utafutaji na uokoaji, usalama wa meli na maeneo ya bandari, kugundua na kukabiliana na umwagikaji wa mafuta chini ya mpango wa kitaifa wa dharura wa kumwagika kwa mafuta baharini, pamoja na kupokea, kutoa na kuchakata taarifa mbalimbali za vyombo vya usafiri baharini ili kuhakikisha shughuli za usafiri baharini zinakuwa salama ndani ya mipaka yetu. Ndugu mgeni rasmi, kuhusu boti ya doria tunakwenda kukabidhiwa leo Sailfish, taasisi yetu ilishiriki kikamilifu katika hatua zote za usanifu, ujenzi pamoja na ukaguzi kwa kutoa wataalamu ambao walishirikiana na wataalamu wa ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha boti hiyo inajengwa kwa gharama inayostahili na inakuwa na ubora kulingana na mahitaji yaliyobainishwa. Tunaamini upatikanaji wa boti hii umefanyika kwa wakati mwafaka na utachagiza shughuli nyingi muhimu za utekelezaji wa vipaumbele vya mradi wa kukabiliana na vitendo vya kihalifu baharini na maziwa makuu. Pia itasaidia utekelezaji wa majukumu ya taasisi kwa mujibu wa sheria katika usimamizi wa usalama, ulinzi na utunzaji wa mazingira ya bahari unaotokana na shughuli za meli. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia makubaliano yaliyoingiwa baina ya taasisi yetu na ofisi yako, tunapenda kukuhakikishia chombo hiki kinakwenda kutimiza malengo ya serikali kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wa hafla kukipokea chombo hiki hapa hapa Dar es Salaam. Na taasisi yetu tunakuhakikishia itakitunza, itakuwa tayari muda wote kutoa ushirikiano kwa taasisi nyingine za serikali ikiwemo Jeshi la Wananchi la Wanamaji, Jeshi la Polisi Wanamaji, Idara ya Uhamiaji, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Mamlaka ya Uvuvi wa Bahari Kuu, idara nyingine za uvuvi, ili kuhakikisha chombo hiki kinakwenda kuwa suluhu ya matatizo mbalimbali ya kihalifu katika mwambao wa bahari yetu.